E bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 namba. E bana, leo siku ya leo niko na director fulani ambaye anaongoza timu kubwa ya watoto. Lakini leo naona amepozi, ametulia na kinga upepo wa bahari. Japokuwa tupo mbali sana na bahari, lakini keke tunapiga naye story bro, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Harakati.
Namshukuru Mungu anazidi tu kubariki kabisa.
Na bless na tukiingia kote kote bana.
Ya God ana bless, yani tuseme kuamka, kulala ni sifa kumrudilia Bwana. Amin.
Labda tuanzie pale ambapo kwa sababu kampuni yetu sasa hivi imeshatanuka, familia imeongezeka. Yaani mimi sio tena baba wa watoto wawili, ni baba wa watoto wengi. Labda tufahamiane kwa majina bado, unaitwa nani, familia kutambue.
Okay, mimi jina langu kwanza la kazi naitwa Ula Ola Wana Wana Wanga Nsebengo Nyani Dume Mwando Meli Siwa Gatu Pakistani Bendera la njano jangwani ya pepea. Tumemaliza jangwa bila maji ya kunywa sisi. Ila jina kamili, jina la wazazi baba na mama, naitwa Huseni Alex. Sijaitwa Huseni kwa sababu mimi Muislamu, hapana, mimi Mkristo kamili kabisa, nimebatizwa kwa maji mengi. Ndo majina yangu hayo. Napiga kazi ya sanaa, mimi ni mwigizaji tena director kwenye kundi la PRD. Na siko peke yangu, tuko wengi kabisa. Ni hicho tu.
Sawa bana, mimi naanzia kwanza kwa majina. Nimeona umenitajia jina kama tuseme kama barua ya nini ile. Hivi ile jina ina maana gani kwanza?
Asante. Unajua jina la Nyani Dume, nichukue pale kwa Nyani Dume maana ndo wengi wanazoea. Jina la Nyani Dume sijajipanga mimi mwenyewe. Jina la Nyani Dume amenipa mamangu mzazi. Kisa hizi ndevu hizi hapa. Ilikuwa siku moja tunakaa na mama nyumbani, nikasikia tu mama, nilimvurugaga mama kulingana na simu yake. Alikuwa na simu ya Camon 16. Nikamwambia mama nigee simu yako, akaniambia hebu nitokee huko kwanza, nataka hivyo videvu kama vile nyani. Ah, sasa hivi videvu amenitusi kwa sababu videvu ameniita nyani. Kajikutanisha nimetembelea kundi fulani hivi la mazoezi Kongo. Wakaniuliza bwana unaitwa nani? Sasa nikasema nijipe niwapatie jina la Hussein. Bana mimi naitwa Nyani. Basi ile nyani ikakamata pale, ikakamata pale. Sasa nikasema isiende tu nyani, niongeze na dume, awe ni nyani wa kiume kabisa ambaye anafikiria vingi na kufanya makubwa. Ya, ndo niseme tu hivyo. Niseme hilo jina la nyani, wengi wanasema sawa nyani ni mnyama, lakini kwa leo tunaona kuna masimba, kuna wasanii ambao wanajiita sijui kama wanajiita wachui, wengine wa nani. Sasa mimi nikasema basi acha nichukue ile nyani, kanyama kadogo sana lakini kajanja. Alimpiga simba kofi akakimbilia juu ya mti, na ukubwa wake wote na ufalme wake wote alishindwa kukwea juu ya mti. Kifupi naitwa nyani.
Sawa sawa sawa. Twende, wewe ni mzaliwa wapi?
Okay, boom. Nimezaliwa Tanzania. Nimezaliwa hapa hapa Tanzania, hapa hapa kwetu. Dr. Thomas ndo ambaye alimshughuliaga mamangu kwa kujifungua. Lakini mimi sijakulia hapa. Hapana. Nilitoka hapa 2005. Mimi nimekulia nchi za ugenini tuko.
Kwa mfano kama wapi na wapi?
Asante. Mimi maisha yangu yote niseme masomo yangu yote nimesomea Uganda, Kampala. Ndo nimesomea na ndiko nilipokulia, lakini sema kwa kuzunguka tuliingia Kenya, tukatoka pia hata Mwanza tulikuwa zungukia sana, Bujumbura, Kongo nyumbani, tuliingia Ethiopia, Wagambela wale weusi wanakaa mpaka wa Sudan na Ethiopia ya kusini. Pia tukatembelea na Somalia Sambagaf. Kule kunaishi wa Somali Bantu, kimwangalia unasema huyu ni kama vile Mkongomani lakini ni Msomali. Lakini sema miaka mingi nimeipiga pale Uganda, Kampala. Ndo nilipokulia yani.
Nakubali, sipingani na wewe nyani dume. Sasa tukija kwenye story ya nani ya movie, kwa nini umeamua kuwa mwigizaji na ulijikuta vipi kwamba no bana na talent ya kuigiza?
Unajua niseme Mungu ndo huwa anapana. Ya na mimi kitu cha kwanza mamangu mwenyewe mwigizaji, babangu mwenyewe mwigizaji, tena mwimba kwaya. Sasa nikaja nikaona mimi mwenyewe kabisa uimbaji wa kufanya mziki hip hop unaweza ukapatia mtu ujumbe, lakini huwezi ukapana ujumbe kama vile muigizaji. Mwimbaji anatembea na beat, pale ambapo beat itaishia basi na verse zake zinaishia pale. Lakini nikakuja kuangalia kwenye uigizaji, unamfunulia mtu ujumbe na kumwelewesha kwa nini ilitembea na kitu mavi. Tuchukue mfano mavi.
Mwanamuziki anaimbia mavi, anaigusia juu juu. Sasa mwigizaji unakuja unaingia ndani, kwa nini ameongelea mavi? Unamuelewesha na unapambanua vizuri. Nikasema kipaji cha uigizaji ni kizuri kwa sababu kinamuelewesha mtu vizuri tena kwa haraka. Nicho tu.
Kama uingie huko huko
kwenye uigizaji, nikaamua na mimi nijikanyage huko huko. Nadhani nikaja nikutanisha kuna wengi ambao wanapiga ile kazi, nikapenda sana kwa sababu sikujikuta mimi mwenyewe.
Hapo ulikuwa kama mwaka gani hivi?
Nikikumbuka nimeanza kazi ya uigizaji 2008. Na ya, nimeanza 2000 ndo nimeanza uimbaji, kuimba kwaya kanisani pia na uigizaji.
Ukiwa upo huko huko Kampala?
Ya, hapo sijaanzia Kampala, hapo ni Kongo sasa. Ndo nimeanzia sasa Kongo sababu nilitoka hapa Uganda 2005 nikaenda mpaka Kongo. Nimetoka Kongo 2014 ndo nikaingia sasa Uganda. Yaani sema 2008 ndo nimeanza kazi. Ya.
Tukiingia kwenye story yako kidogo ya movie, labda movie kundi ngapi ambazo ulishawahi kutembelea kwa hapa kambini?
Hapa kambini niseme nilivyoingia hapa, nimerudi hapa 2021 tarehe 28 mwezi wa 12 ndo nimefika hapa saa 5 mwaka juzi. Nilitembelea kundi ya kwanza ya Wazalendo. Ndo kundi ambao niliingia kwa Wazalendo, hata mtandaoni ukiwatafuta Wazalendo wanatumika na Promise Office. Wanasikia bana. Wale majamaa walinikaribisha, tumepiga nao kazi. Nikatembelea kundi za, nilitembelea ingine kundi ya inaitwa ya ASDS, kuna ingine kundi ya CSA, kuna kundi ambayo nayo nimezungukia inaitwa ya Youth, kama Youth Empowerment nimewazungukia. Lakini kwa sasa hivi niseme niko na PRD na ndo tunapiga nao kazi PRD. Lakini kundi nimezungukia baadhi ya kundi nyingi na wanajitahidi na wanapiga kazi vizuri.
Na tukiachana na hapo kwamba tumeona sasa hivi umejikita kwenye kuwa direct watoto. Kwa nini? Au ndo vile tamaa zimekufika mwisho kwa sababu umechoka kudirectiwa nini?
Hapana. Mimi si eti kwamba nimechoka kudirectiwa, hapana. Tuseme ndio maana nikakuanzia Kiswahili kwamba Mungu ndio huwa anapana. Mimi sio kwamba udirector nilijipa mimi mwenyewe. Toka huko ambako nilikuaga Uganda, tulikuwa nafanya nikiingia kwenye kundi tunaweza tukapiga zoezi. Nakuaga na ile kitu mdomo wangu kuwasha. Kama tupo kazini nasema hamna ile kitu haijakaa fresh, ongeza. Sasa nikichanga ile wazo basi unakuja kuigiza na mimi napewa na ewa, basi na wewe utakuwa director msaidizi. Sema sio kwamba sitakataa, na mimi nachukua pale. Nimejikita kwa direct watoto, nimependa sana kwa sababu nimekuja kuona kumbe watoto nao wanafanya wakielekezwa. Kuna ndugu yangu ambaye ni Idi Amini, ndo director ambaye tuko naye kwenye PRD. Nilipokuja kumsikia bwana ameunda kundi la watoto wadogo nikapendezwa sana. Maana kuja kuangalia hapa kwetu kote sijaona watu ambao wametoka nayo idea ya kukusanya watoto. Lakini bwana yeye amekusanya watoto na kuunda kundi, basi nitamuunga mkono na mimi. Kanishawishi na mimi nikabidi nimuunge mkono yule bwana. Na nikapenda kazi ya wale watoto, maana ukiwaelekeza wana, ingawapo wanazingua watoto. Kweli mtoto anazingua sana kuzidi hata mtu mkubwa, lakini wanafanya vizuri. Wanasikia baba. Sema hicho tu.
Na labda kitu chengine ambacho kimekupelekea sana useme no, lazima niishi na watoto kwa sababu wakubwa wanafeli. Na kitu gani ambacho ukiwa na wale watoto location, kitu ambacho wanakufurahisha sana?
Kitu ambacho wanifurahisha wale watoto ni pale ambapo nikimwambia wewe kunja uso wako na nakunja uso. Tamka neno pumbavu kwa hasira na natamka vile vile. Lakini mtu mkubwa nikiambia bana kunja uso, kuna gisi kwanza anaangalia sijui kama nadharau mimi mdogo kwake, maana kweli tuna direct hata watu wazima wakubwa. Unasikia bwana? Lakini anakuja kuangalia watoto wamenifurahisha, kitu cha kwanza hawajawahi kuniangusha location. Nikiwaambia saa 1 na ni saa 1. Lakini watu wazima ukiwaambia saa 1 utarajia utamwona saa 4. Afu anatarajia akifika apige sini zake chap chap na aende. Anasahau kwamba anaweza kaandaliwa sini na mwingine mtu. Unaona kile kitu bwana. Kwa hiyo kifupi kilichonifurahisha kwa wale watoto ni sababu wananifanyia haki. Hicho tu.
Na tukija jumla jumla na kuishi kwako hapa kambini, kuishi kwako huko unakotoka ugenini, sasa hivi una movie kama ngapi?
Zipo nyingi nyingi, sidhani kama naweza nikazitambua. Zikiwa ndogo kuchanganya zote. Sababu mimi nafanyaga hata hizo tuma short comedy tu dakika 2 dakika 3. Sikia. Nikisema kwanza movie kawaida mwanzo mpaka mwisho hazikuwa hata moja hata 50, lakini account tofauti. Maana hata Bujumbura kwenyewe nimetumika na nyingine account TV tofauti, Kongo nako TV tofauti, Uganda nako hivyo, Kenya, yani Tofauti. Aha, hata na lakini hapa hivi naweza nikasema movie yangu ya kwanza kupiga hapa inaitwa Kibegi. Ukitafuta WKTV online utaipata. Kibegi ni movie ya kichawi. Lakini nimepiga movie kama tatu hapo kwa WKTV. Nikiingia kwa kuna kundi linaloitwa Muungano hapa hapa, nimepiga nao movie inaitwa Impossible. Sema tu changamoto zimeingilia vipande vimoja kupotea. Na pia kuna nyingine movie, sema zingine nimesahau kweli. Lakini kwa PRD nimetumika na PRD movie yao ya kwanza inaitwa Zabibu. Nimeshirikishwa sini mbili za mwisho kabisa nikatumika. Nikapiga nao movie ambayo inaitwa Kichaa, na mimi ndo nimeandaa ile movie nikaiandika. Tumepigia mazingira ya Makere, ndo tumepiga ile movie ya Kichaa. Na ya pili ni hii ya Kamba ya Kichawi kabisa. Ndo naweza nikasema nikikutajia idadi ya movie ndo naweza nikakudanganya, maana naweza nikasahau zimoja ama nitambushi tena, lakini zipo nyingi kabisa.
Sawa, nakubali, sipingani na wewe Nyani Dume, kamanda wangu. Bana, tuko na Nyani Dume hapa mwanzo mwisho, tuko naye mpaka tusikilize mengi sana kutoka kwa Nyani Dume, tusikize mtiti. Ametembea mikoa mingi mshikaji wangu, namsikia tu. Ah, amefika mpaka Uganda huko manini, ina maana amezunguka sana. So jichanganye na viela vya nani, utakufa njiani. Sawa Nyani Dume. Bana, kuna kitu kinaingiliana hapa katikati. Labda tuangalie sasa, ushawahi kuandika story kama ngapi za kwako wewe tu za kusema kwamba no, ukiingia hapa kuna story zangu?
Okay. Sijui nianzie hapa hapa au ni...
Tufanye hapa, tufanye kwa hapa kwetu, maana tupo hapa, tufanye vya kwetu kwetu.
Asante sana. Ukiingia WKTV utapata huyo ambao inaitwa Kibegi, hiyo ni ya kwanza. Inaitwa Manabii wa Uongo. Kuna nyingine inaitwa Masai wa Fizi. Unasikia bana. Kuna watu wengine tumashoti sasa comedy. Kamoja kasanamu, kingine nilikuwa kipindi ambacho niliingia hapa nilikuta tope nyingi. Ikanipa idea nikasema, bwana, tutapiga simenti sehemu yote. Kambi nzima ipigwe simenti. Sasa nikakomedi nao kako kule. Kuna zingine kama vile tatu hivi, moja inaitwa Shemegi Mjanja, yupo kule kule kabisa, hiyo imepita. Kuna nyingine hivi inaitwa, title yake inaandikwa tu pale hatuna kazi. Yaani ni vijana unawakutanisha hawana makazi, unaona pochi na vimbo, ukija kumsearch hivi kumejaa tu na makondom, wenda aweke Biblia, makaratasi. Nikasema hamna, lazima hii kitu nitaipitisha. Na ile kitu ilitokea wakati nyumbani natulia na mdogo wangu, nikajaribu kuja kumsearch. Kitoa nikatoa kondom tatu. Dogo unatembea na kondom, mwanaume mzee akasema blaza, ndio hali hapa kwetu hakuna kazi. Ikanipa idea nikaunda kitu. Kwa hiyo ipo mtandaoni. Nina ukiangalia pia tena Muungano. Hiyo ni Wazalendo. Muungano sasa nimetumika na movie inaitwa Impossible. Na kwa sasa niko natumika nao movie ambayo inaitwa Siri. Nayo ni ya mauaji ndani. PRD nimetumika nao movie. Nikakwambia ile ya Zabibu, ya Kichaa na hii ya Kamba. Kuna kundi ya CSA nimetumika nao movie inaitwa Lokolola, ni ya kichawi. Nimetumika kama steering kule, ni episode 7. Kwa hiyo ukiandika CS na A utapata mtandaoni. Kwa hiyo CSA nimetumika nao movie moja. Muungano nimetumika nao movie mbili, zimekuwa tatu kwa ujumla. Tukichukua kwetu kwa Wazalendo zikiwa zimoja 7 8 hivi. Au zikiwa 11 yani hivi kwa ujumla. PRD nimeshatumika nao movie tatu. Au hata 15 hivyo yani.
Na tukija kwenye plani ya wasanii wetu au unawaona hapa kambini, labda msanii gani ambaye anaweza akakushawishi ukaingia naye location kwa hawa ambao unaona no, huyu labda na kajina jina hivi?
Tukiangalia kwa jina sio kwa kazi ya kupiga.
Yaani, kama kajina jina hivi na ndo si ndo jina ndo tufanye ndo kama kazi.
Unajua kuna ambao wana jina lakini kazi zao sijapendezwa nazo. Wapo kabisa wengi wanapiga wana jina, ukipita bwana unasikia fulani fulani, lakini kazi yake nikija kuiangalia. Sababu unaangalia ana jina sasa anaweza fanya kutumika kuendana na jina yake. Pitisha basi ujumbe mtazamaji apate message naye angalie kama kuna kitu kinaweza kikamsaidia kwenye ubongo, lakini ukitanisha X. Kwa hiyo niseme kwa wasanii ambao wana jina kwanza hapa Nyarugusu kwetu, waigizaji. Kuna bwana ambaye nimemsikia anaitwa Stafa. Nimesikia wanamuimba sana yule bwana. Kuna bwana naye anaitwa Michael Manga. Nasikia anamuimba sana, ametumika kwamba kwa Malumba. Kuna bwana ambaye anaitwa Gatosi. Unasikia bwana? Au ni ambao wana majina. Kuna wakina Kaluta, wa Jacksoni, huko wengine wa jamaa wanaitwa Dark, huko Mustafa Hamisi. Kwa wale majamaa kuna Kuna jamaa wangu mwingine naye kabisa, Idi Amin pia mwenyewe kwanza DIRECTOR mwenzangu yapo. Wako wengi kweli ambao wana majina. Sema ningelikutajia huyu ambaye naweza nikapendeza naye kuingia naye kazini.
Mmoja ndo namtaka mimi sasa.
Ah, okay, ambaye naweza nikapendeza mimi kupiga naye kazi. Anamudu story yangu vizuri na tunaenda naye. Naweza nikakutajia watu watatu. Kuna mtu wa kwanza anaitwa ni jamaa wangu anaitwa Nodi. Yule jamaa hajawahi kuniangusha stejini.
Wapi?
Nodi ni jamaa wangu tunatumika naye kwa wazalendo. Yule yuko nyumbani hata hizi saa. Nikimgongea simu yuko chapu kabisa nakuja. Anasikia bana. Nina bwana anaitwa Idi Amini. Huyo tu DIRECTOR mwenzangu. Hisia yake na yangu stejini waga tuangushani. Sini yangu na yake tukiingia action dakika 2 sini na isa. Kameramani wenda akule long, akule na mido, achukue zingine side, lakini sio tu kwamba bwana tumevuruga rudulia pale. Kuna mwingine sasa ambaye naye kabisa kazi zake huwa anazipenda sana, anazifurahia sana. Anaitwa Michael Manga. Yule bwana ananifanyia kazi vizuri na nimependa body structure yake, yani mwili wake jinsi ulivyo kwenye kazi umepita. Au ni watu watatu ambao mimi napendezwa nao na kwenye kazi wananifanyia kazi vizuri. Lakini wenye majina ni wengi tu.
Na ukisikia mtu unapita mtaani unasikia bana Nyani Dume zero yule, yani ndo vile tu, yani tuseme kuna kitu kinamtetea, yani tuseme kama lugha hivi inamtetea ndo maana anajisifu. Unamchukuliaje?
Unajua unaweza ukasimama mbele ya watu 100. Kutatokea 15 ambao watakuchukia na hujafanya kitu. Kuna wengine 15 ambao watakupenda na hujafanya kitu. Ile 70 ambayo imebaki watakupenda ama kukuchukia kwa kile ambacho sasa utakifanya. Kwa hiyo mimi nikishasikia mtu anabonga vibaya kuhusiana na mimi, naweza nikashukuru kwanza, sababu ananipa gisi ya kujiongeza. Ni kama vile amenisukuma kwa hivi. Aha, amenipush. Sababu nitajua amenitukana lugha ndio namtetea, lakini Nyani Dume kwenye uigizaji X. Sasa inabidi sasa nije nifanye jambo ambalo litasababisha nini aigeuze kile Kiswahili chake. Ule bwana hata lugha na uigizaji amepita. Anasikia bwana. Kwa hiyo siwezi nikavurugana wala kujisikia. Naweza nikajisikia vibaya lakini nikajifunza tena. Hicho tu.
Labda tutoe ni kutoe hofu kama tunakwenda kumaliza kipindi chetu Nyani Dume. Labda utawaambia nini watazamaji?
Boom. Eh bana. Kitu ambacho naweza nikasema kwa watazamaji, kitu cha kwanza mimi nawashukuru sababu sapota yao ndio natupushi na sisi. Lakini kitu kikubwa tuzidi kuungana na kutuunga mkono na kutusapoti. Kwa sababu gani? Sisi ndo ambao tuko nao hapa. Unasikia bana? Usisapoti mzungu sio wa kwako, uache Afrika ndugu yako. Hiyo inatua sana. Nende nimsapoti Chris Brown, niachane na msanii mwimba mziki wa hapa kwetu. Ile ni vibaya sana. Unasikia bana? Kwa hiyo watazamaji, naweza nikasema tu nawashukuruni, na kitu kikubwa tuzidi kuendelea pamoja na tungane mkono, na mimi nitaendelea kuwatengenezea vitu vikubwa tena vizuri vya kuwahimiza. Asante.
E bana, hiyo ni kauli ya Nyani Dume. Tunaenda kufunga kipindi bana. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, naitwa Alex_Ally_26 number. E bana, bila kusahau wanangu wa nguvu Ambrose Mark Zedoni ndio washikaji wangu ambao wananisupport sasa hivi. Behind the camera niko na 26 ananifanyia vizuri sana nyuma ya kamera mpaka nafurahi. Asante mingi sana kwake.